Bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh mzima kabisa.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi niko poa. Mi naitwa Limi, natokea CFM Tanzania. Na hiki kipindi kinaitwa Dundo la Mtaa. Leo tuna mada moja kwamba ni vitu gani huwezi kufanya kwenye maisha yako hata ukitishiwa kuuawa.
Vitu ambavyo siwezi kufanya pamoja na kumuua dada yangu au ndugu yangu aina yoyote, siwezi kufanya.
Ndugu yako yoyote.
Au kumchukua mamangu kafara, siwezi kufanya. Nitapambana jinsi ya uwezo wangu kupata riziki kwa riziki ya Mwenyezi Mungu.
Kitu gani kingine ambacho huwezi kufanya mbali na ndugu?
Kitu kingine ni pamoja na familia yangu, siwezi kuiacha ikawa chizi, labda mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini sitoweza kufanya kitu chochote kibaya ambacho kitamzuru mtoto wangu au mke wangu.
Kuna wengine tumezungumza nao wakasema wao kwenye upande wa kusaliti kwenye maisha yao hawawezi hata wawekewe kisu. Upande wako ikoje?
Na mimi hata pia mimi siwezi kusaliti mtu kabisa.
Kabisa. Dini ikatokea labda mambo ya kubadilisha dini pia huwezi.
Siwezi kubadilisha dini.
Ah, basi shukran sana.
Asante dadangu.
Aya, asante. Unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Fadhili Ramadhani. Mkoa ninaoishi sasa hivi ni Depo Dar es Salaam. Natoka Tanga, kijiji kimoja kinaitwa Mashewa.
Aya, shukran sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi mzima?
Fresh kabisa.
Ah, poa.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Ah, naelekea mitaani huku.
Mitikasi tu kawaida.
Katika mizunguko mizunguko yangu huko tafutaji ndio.
Sasa bwana, Dundo la Mtaa leo tuko tuna mada moja. Kitu gani kwenye maisha yako huwezi kufanya hata kama ukitishiwa kupoteza maisha?
Ah, mi kitu changu ambacho mimi kama binafsi kabisa kitu ambacho siwezi kukifanya hata nikitishiwa maisha nikawekewa kisu shingoni. Hasa swala la dini.
Ehe.
Swala la dini. Dini mimi kwamba mtu anitishie kwamba bana usifanye hivi, usiende sijui swala la kuswali, acha bana kuswali hivi na hivi. Ah, mimi wasitishiki kwa sababu naangalia aliyeniweka duniani ni Mola ambaye ameniweka hapa duniani. Kwa hiyo siwezi kufanya ili kwamba sababu ya mtu niache kufanya swala, ni kitu kisichowezekana.
Haiwezekani. Kwa hata kama ukutana na mtoto mzuri, mrembo, mkali mwenyewe anakuambia bwana tuhamie hapo, unaitwa nani vile?
Naitwa Swedi Ibrahim.
Swedi, anakuambia bwana Swedi, hamia upande huu vipi yani tufunge ndoa na nini, huwezi kabisa.
Ah, hiyo hapo kwa sababu ishapangwa. Ehe, lakini kwenye swala la kusema kwamba bana niwekewe kisu.
Ah, okay.
Ehe, niwekewe kisu. Maana hilo kusema kufunga ndoa au kushauriwa.
Ah, unaweza kusema bwana mimi hata kama mtu hajasema tufunge ndoa nibadili dini, mimi niwekeni kisu sibadili dini.
Ah, kulingana sana dini gani? Maana kuna madini mawili. Kuna dini la Kiislamu na Kikristo. Sasa
Dini tofauti ambayo dini yako wetu, dini tofauti.
haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Hata iweje?
Ah, hata iweje, kwa sababu ni dini ambayo nishachagua kwamba mimi ile kuhamahama inakuwa sio hivyo yani ambavyo mimi nilivyokuwa nimetegemea, si ndio unaelewa?
Kitu gani kingine ambacho unaona kabisa huwezi kufanya kwenye maisha yako? Yaani hapa ni uweni jamani, nipigeni muue, sifanyi.
Kitu kingine ambacho siwezi kufanya labda uhalifu, hasa nasemea wizi. Swala la wizi. Swala la wizi ni kitu ambacho hakiwezekani kwangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nishajiwekea mazingira yangu ya kiutafutaji mimi kama mimi. Shaona? Kwa swala la kuwa na tamaa na vitu vya watu, ni kitu ambacho mimi nishajiwekea malengo. Kwa sababu gani? Wizi unaweza kujitengenezea mazingira ambayo yanakuwa sio sahihi kwako, hasa kiafya, kimwili.
Ukachomwa moto, ukapigwa nini, ukadhalilisha familia.
Ukachomwa moto. Ndio.
Kwa hiyo huwezi.
Ndio, ni kitu kisichowezekana hasa kwangu.
Ah, umetisha sana ndugu yangu.
Ndio.
Pamoja sana. Ama vipi? Sasa unaweza kuongea na watu pale bwana, unaitwa nani? Hebu jiachie kidogo bwana.
Da, mimi naitwa Swedi Ibrahim hapa. Yeah.
Umetisha sana.
Yeah.
Pamoja sana mwanangu. 103.3.
CFM Dundo la Mtaa.
Kumbe CFM dundo la mtaa.
Ndiyo, 103.3 CFM Dundo la Mtaa.
Dundo la mtaani linapita kitaani.
Dundo la Mtaa.
Oh, dundo la mtaani linapita kitaani.